Ndio unasikia hata katika Mwanzo anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kupitia kwa huyo neno, yaani na Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye. Ukisoma Genesis anasema kwamba na huyu Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Kwa hivyo hakuna uumbaji uliofanyika bila ushirikiano wa Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Wanafanya kazi pamoja. Ndio sababu naambiwa hapa na Mungu alikuwa pamoja na Kristo akitenda hizo kazi njema. Hakuna kitu kinaweza kufanyika bila msaada wa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Maana anasema kwamba mtu yeyote atakayeniamini na kuzifuata sheria zangu, Yesu anasema Baba na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu atakuja, alafu atafanya makao ndani ya huyo mtu. Kwa hivyo ndio hapa sababu nasikia anasema kwamba na Mungu alikuwa pamoja naye kila mahali alipoenda. The Holy Spirit renews us. Yeye ndiye anayetupa uhuisho kila wakati. He allows us to walk in the newness of life each day because of what Jesus Christ did for us on the cross. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, Roho wa Mungu alikuwa ametulia mbinguni. Yesu Kristo, Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi ndani ya Yesu Kristo. Lakini baada ya Yesu kukamilisha kazi juu ya msalaba, Roho Mtakatifu alipoondoka, Roho Mtakatifu akarudi sasa, akaja kufanya kazi juu ya wateule hapa duniani. Ndio sababu unasikia Yesu alikuwa anaambia mitume kwamba mungejua kile ambacho kinakuja baada ya mimi kuondoka, nyinyi hata hamngehuzunika vile mnavyohuzunika kwa sababu mnapoenda. Kwa nini? Akawaambia kwamba sintawaacha kama yatima, lakini nikienda baada ya muda kidogo nitakuwa tena pamoja na nyinyi. Wakachanganyikiwa, kwani Yesu tena atarudi aje kuishi hapa? Hapana. Yesu sasa baada ya kwenda alikuwa anafanya kazi ndani ya Roho Mtakatifu ambaye ndiyo ako sasa mpaka sasa hii anafanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwamba sitawaacha kama mayatima, bali nitawatumia msaidizi mwingine, mshauri, mwombezi, mfariji, wakili. Haleluya.